Kwa majina naitwa Profesa Eric Vitus Komba, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Leo hii hapa makao makuu ya taasisi yetu tulikuwa na ugeni. Ugeni huu unamhusu kiongozi au coordinator wa mradi unaitwa ADGG, African Dairy Genetic Gain. Kwa Kiswahili mradi huu unaitwa ni uboreshaji wa mbari za ng'ombe wa maziwa. Lakini pia ameambatana na mshauri wa mradi huu ambaye ni Dr. Maria Mashingo, alishawahi kuwa katibu mkuu wa wizara yetu ya mifugo Tanzania. Sasa lengo kubwa la ugeni huu ilikuwa ni kufanya kikao na sisi hapa TALIRI, na kikao hichi kimefanyika ikiwa mradi unaelekea mwishoni. Huu mradi unaisha mwakani mwezi wa 4, ni mradi ulikuwa wa miaka 6. Kwa hiyo tunachojaribu kuangalia ni kwa jinsi gani yale mazuri yaliyofanyika katika mradi huu yanaweza kuendelezwa mara baada ya mradi kumalizika. Ya wakulima wamenufaika sana. Uzalishaji wa maziwa umeongezeka kipindi cha mradi kutokana na ushauri mbalimbali walikuwa wakiupata wakulima. Ushauri katika ufugaji wa ng'ombe, matunzo, afya ya mnyama. Mradi ulikuwa unawapa taarifa mbalimbali nini wafanye wanapopata matatizo. Kwa hiyo kwa kweli wamenufaika wafugaji. Kwa hiyo katika mradi huu kulikuwa na nguvu kazi ambayo ilikuwa ikiwazungukia wafugaji kuwapa ushauri mbalimbali katika wilaya kadhaa, halmashauri za wilaya 24 katika mikoa 7. Mradi ulikuwa unawawezesha kwa kiasi fulani usafiri, posho, ili waweze kumfikia mkulima kwa urahisi. Vitu ambavyo mradi ukishamalizika basi ule uwezeshaji hautakuwepo tena. Kwa hiyo mjadala wetu ulikuwa ni jinsi gani tunaweza tukawashirikisha wadau mbalimbali ikiwepo pamoja na serikali yetu, lakini wadau wengine wa maziwa, viwanda, wadau wa mawasiliano, kwa jinsi ambavyo wataweza kusaidia zile shughuli ambazo hawa nguvu kazi yetu ilikuwa ikiifanya katika kuwafikia wakulima, ili mwisho wa siku uzalishaji wa maziwa nchini uweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa, tuweze kuepukana na gharama za kuingiza maziwa nchini ambapo ni hela nyingi sana zinatumika za kigeni, na tuweze kumnufaisha mfugaji wa ng'ombe wa nchini.
Mradi wa kuendeleza mbari za ng'ombe wa maziwa umekuwa ni mradi muhimu sana katika kuleta mageuzi kwenye sekta ya maziwa, mageuzi kwenye kuwa na vizazi au mbari bora za ng'ombe wa maziwa hapa nchini na kuongeza uzalishaji ambapo mapato yake au matokeo yake yanakuwa ni kuongeza kipato kwa wafugaji na kupata wanasema raw materials au maziwa kwa ajili ya viwanda vyetu hapa nchini. Na ukiangalia sana hali halisi ya huu mradi umefanywa kwa mbinu za ubunifu mkubwa sana. Ubunifu ambao katika sekta ya ng'ombe wa maziwa haujawahi kufanyika. Yaani kutambua ng'ombe huyu unavyomuona na kilichoko kwenye uzao wake kwa kuangalia ubora wake kulingana na unavyomuona na anavyoweza kuzalisha baadaye. Na hii inatupa picha kamili kwamba katika nchi yetu rasilimali ya ng'ombe tulionao wanaweza wakaboreshwa kwa kipindi maalum na kufikia lengo la kuwa na maziwa yenye ubora, ng'ombe wenye ubora na mazao bora yanayotokana na maziwa hapa hapa nchini badala kutoa maziwa kutoka nje kama ilivyo sasa hivi. Yaani kujitosheleza kwa zao la maziwa, kujitosheleza kwa mbari bora za ng'ombe wa maziwa hapa hapa nchini. Watafiti wamefanya kazi bora sana kupitia mradi huu na ni mradi wa kujivunia. Ni mradi wa kuhakikisha kwamba unadumu, yani tuseme output au matokeo yake yanadumu na kuwafikia walengwa ambao ni wafugaji wa ngazi ya Wafugaji wadogo na wale wafugaji wa mashamba makubwa. Ni rasilimali kubwa ambayo sasa hivi tumeipata, yani kuwa na mradi ambao unaweza ukaneemesha wananchi, ukaneemesha nchi yetu na pato la taifa kwa ujumla.
Naitwa Daniel Komuhangilo, ni mtafiti mkuu katika Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, na katika kipindi cha takriban miaka 6 taasisi ya TALIRI kwa kushirikiana na washirika wetu wa Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Mifugo Nairobi, pamoja na wadau wengine kwenye tasnia ya mifugo katika nchi za Scotland, Australia, Ujerumani na washirika wengine tunaoshirikiana nao kwa nchi za Afrika kama Ethiopia na Kenya, tumekuwa tukitekeleza mradi wa uendelezaji wa mbari za ng'ombe bora wa maziwa, kwa kifupi tunaita ADGG au African Dairy Genetic Gains. Tumekuwa tukifanya kazi katika mikoa 7 na halmashauri 24, lakini kwa ujumla tumekuwa tukifuatilia na kuona kwamba mbari za ng'ombe wa maziwa zinajulikana kwa mfugaji, kwa mtu anayetaka kununua ng'ombe, kwa maana ya kwamba badala ya kuangalia kwa macho na kusema kwamba huyu ng'ombe labda ni Friesian, basi tuende kwenye vinasaba na kuona kwamba ana asilimia ngapi ya vinasaba vya ng'ombe wa kigeni na asilimia ngapi ya ng'ombe wa asili, lakini kwa ujumla kwamba je, anavyotoa maziwa vinasaba vyake vinafaa. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, tukitaka kuona kwamba kama ng'ombe bora wapo, tuwatunze namna gani ili wafugaji wengine wanaotaka kuingia kwenye ufugaji waweze kufuga ng'ombe wanaopatikana hapa, badala ya kila wakati kufikiria kupata ng'ombe kutoka nje. Kwa hiyo katika mradi huu tangu tulivyoanza tulichukua manyoya ya mikiani kwenye ng'ombe, tukaenda kwenye maabara tukapima, tukaona ubora wa ng'ombe. Lakini baadhi ya ng'ombe ambao tuliona kwamba ni bora, wengine tumewapeleka pale Nike kwa ajili ya kuzalisha mbegu, lakini wengine wako bado wako vijijini. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji kwamba badala ya kutumia ng'ombe fulani, basi nenda kwa mfugaji fulani, kuna ng'ombe anayefaa kuliko kuchukua ng'ombe yeyote. Lakini pia maafisa wa ugani ambao wanashiriki kwenye mradi nao wana hizo taarifa. Kwa hiyo wanatoa ushauri kwamba huyu ng'ombe ukimtumia kupandisha ng'ombe wako utaendelea kupata ng'ombe wazuri kwa ajili ya uzalishaji. Lakini zaidi ya kuangalia habari za vinasaba au kwa ng'ombe kwa ujumla wake, tumekuwa pia tukitoa ushauri wa namna nzuri ya kufuga na kutunza mifugo. Kwa hiyo wasaidizi wetu kule katika halmashauri wamekuwa wakiwatembelea wafugaji, na tumekuwa tukitembelea takriban wafugaji, afisa ugani mmoja anatembelea wafugaji wasiopungua 300 kwa mwezi. Kwa maana nyingine kwa siku anatakiwa kutembelea na anafanya kutembelea wafugaji karibu 10 mpaka 15, kwa namna ambavyo tumemwezesha na tumeona kwamba anapotembelea wafugaji, mtu mmoja akatembelea wafugaji 300, anaweza kuona ng'ombe zaidi ya 600 kwa mwezi na kutoa ushauri kama ng'ombe anataka kupandishwa kwa chupa anampandisha, kama ni kutoa ushauri kwa ajili ya namna bora ya kulisha anaweza kulisha. Kwa hiyo kiwango cha uzalishaji wa maziwa katika maeneo ya mradi kimeongezeka maradufu. Kwa maana nyingine, kama mfugaji wakati tunaanza alikuwa anapata lita 6 kwa ng'ombe, sasa anaweza kupata lita 12. Na kuna wengine kama ng'ombe alikuwa anatoa lita 10, basi ng'ombe kwa ajili ya matunzo na kwa ajili ya kuzingatia afya bora, basi anaweza kutoa mpaka lita 20. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mradi umekuwa na manufaa kwa wafugaji, na tumekuwa kwenye kanzi data yetu tuna wafugaji zaidi ya 20,000 kwenye kanzi data. Lakini pia tuna ng'ombe zaidi ya 36,000 kwenye kanzi data ambao tunaweza kujua kwamba ng'ombe huyu alizaliwa lini, anaingia kwenye joto lini, kwa sababu tunafuatilia kupitia takwimu tunazopata kutoka kwa wafugaji wetu. Kwa hiyo tunawashukuru wadau tuliokuwa tunashirikiana nao Nashukuru halmashauri za wilaya ambazo na miji na manispaa ambazo zimetoa ushirikiano, viongozi, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi katika idara za mifugo, wafugaji wenyewe. Tunashukuru kwa sababu lengo letu lilikuwa kusaidia, na namna hiyo tumesaidiana, na sasa hivi tunaangalia tunawezaje kuendelea kwa uendelevu hata mradi ukifika mwisho. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Eliamoni Liatu, nafanya kazi na shirika la kimataifa la utafiti duniani ILRI, na ninaratibu mradi wa ADGG. Mradi wa ADGG ni mradi wa kuboresha mbari za ng'ombe wa maziwa Tanzania na umetekelezwa kwenye mikoa 7, halmashauri 24 kwa kuanzia. Na ulianza kwanza kwa kuweza kufanya mambo matatu. La kwanza ni kuwa na system ya kukusanya taarifa, kanzu data. Ya pili, kuweza kurudisha mrejesho kwa wafugaji. Na tatu, kuweza kuchagua wale wanyama bora na kuwapanga kwa ubora wao. Sasa jinsi unavyofanya kazi. Cha kwanza tulianza kuandikisha wale wafugaji. Tuliandikisha wale wafugaji kwenye maeneo yao na ng'ombe wao walionao. Alafu baada ya kuandikisha na ng'ombe wao walionao, tukaanza kuwafuatilia wafugaji. Data zote zilikuwa zinaenda, taarifa zote zilikuwa zinaenda kwenye mtandao ambao tunaita kanzu data tulioitengeneza. Baadaye zile taarifa zinachakatwa, zinamrudia mfugaji kwa njia ya simu yake ya mkononi kama mojawapo ya mfugaji kutoa maamuzi sahihi. Kwa hiyo kama taarifa iliingia kule, mfugaji alisema kwamba ng'ombe wake alikupandishwa siku fulani na tarehe ya kuzaliwa na nini, mrejesho ulikuwa unamrudia kumuonyesha kwamba ni lini ng'ombe wake ataingia kwenye joto, ni lini ng'ombe wake atazaa, na wafugaji walikuwa wanapewa hizo message. Tofauti na hiyo, tulitumia mfumo huo huo kukusanya taarifa kujua changamoto zinazowakabili wafugaji na kuwapa mrejesho sahihi. Kwa mfano, kama mfugaji alikuwa na changamoto ya jinsi gani ya kusimamia shamba lake, basi tuliwapa mafunzo ya kuweza kujua jinsi gani watasimamia shamba lao kwa kutumia teknolojia ya kidigitali kwa kupitia simu zao za mkononi. Vile vile tuliweza kutumia ile kanzu data kuweza kuchagua wanyama bora ambao wanazalisha maziwa katika maeneo tuliyofanya kazi na kuweza kuwa na animal parade au parade kubwa ya wanyama iliyofanyika Dodoma miaka iliyopita, na vile vile kuweza kutengeneza catalog ya kuweza kupromote hawa wanyama. Kwa sasa tumetengeneza system nyingine au app nyingine ambayo mfugaji anaweza kapata zile taarifa kwa kupitia simu yake ya mkononi kwa kutumia link inaitwa M-Learning Inc, ambapo mfugaji akiingia pale anaweza akapata mafunzo mbalimbali kwa kusoma mwenyewe au kwa kuinteract na system kwa kutumia USSD code, ambayo hiyo ni kwa kutumia ile system ya serikali ya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Halafu pale akiingia anachagua namba 6 ambayo ni kilimo na mifugo. Akienda chini ataona ADGG. Akiingia pale atapewa sehemu ambayo anaweza kainteract na system. Unaingiza taarifa za mfugo, unaingiza taarifa za ng'ombe wako, and then unapata mrejesho pale kwa pale kuambiwa jinsi gani unaweza ukamanage shamba lako. Kwa hiyo ndio jinsi system inavyofanya kazi. Lakini vile vile sasa hivi tumeweza kudesign uwezo wa zile kanzu data kutoa summaries au kutoa maelezo mafupi kwa wahusika tofauti. Kwa mfano, mkurugenzi wa TALIRI anaweza kupata summary, wizara mbalimbali anaweza kupata summary, TDB, bodi ya maziwa anaweza kupata summaries kutokana na taarifa zilizoko kule. Kwa yeye kama yuko kwenye ofisi yake, mkurugenzi wa TDB au registrar wa TDB anaweza kupata summaries. Mkurugenzi wa TALIRI anapata summaries. Lakini hata kule NIC nao taarifa za uhimilishaji zilizokusanywa, wao wana summary zile wanazitumia kuweza kutoa decisions mbalimbali ambazo zitawasaidia katika mwendelezo wa tasnia ya maziwa. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasemea system ya ADG inafanya kazi imeweza kufikia kiwango kwamba database tuliyoitengeneza au kanzu data tuliyoitengeneza isipokuwa na mwendelezo, sustainability, ina maana kwamba tuna lose nguvu kazi yote iliyotumika kufanyia pale. Basi mimi nawasihi wadau wa maziwa, wale ambao wana interest kwenye hili, huduma za watoa simu.
Kwa mfano Vodacom, Tigo, TTCL na Halotel wanaweza wakatujoin ili kuweza kuhakikisha mfugaji anaweza akapata mwendelezo wa kupata hizi huduma za simu za mkononi, lakini vile vile hata kwa wadau wengine ambao wanataka kujua ni wapi atapata ng'ombe bora, ni wapi kunazalishwa maziwa mengi, kwa mfano viwanda vya maziwa, wakiingia kwenye system wanaweza kupata, lakini tunawakaribisha ili tuweze kupata mwendelezo wa kile kizuri tulichokianzisha. Asanteni sana.